Alivyoondoka upesi na kutoka, walimfuata huku wakidhania ya kuwa anakwenda kaburini ili aliye huko. Basi Mariamu alipofika pale alipokuwa Yesu na kumwona, alianguka miguuni pake akamwambia, Bwana, kama ungalikuwapo hapa, ndugu yangu hangalikufa. Basi Yesu alipomwona analia na wale Wayahudi walipofuatana naye wanalia, aliugua rohoni, akafadhaika roho yake, akasema, mmemweka wapi? Wakamwambia, Bwana, njoo utazame. Yesu akalia machozi. Basi Wayahudi wakasema, angalieni jinsi alivyompenda. Bali wengine wao wakasema, je, huyu aliyemfumbua macho yule kipofu hakuweza kumfanya na huyu asife?
Naomba ishia hapo kwanza, mtumishi wa Mungu. Unajua kuna watu wengine wanaonewa. Bwana atusaidie sana. Yaani hakuna chanzo, kuna mahala tu amekosa nguvu kidogo. Kuna falme huwa zinajaribu kuinuka, kujaribu kutoa gharama yoyote kuhakikisha tu analia usiku na mchana. Bwana atusaidie sana. Yaani wanamliza usiku na mchana, kumtesa tu kwenye familia, ni kuonewa huko. Bwana atusaidie sana. Sasa tunaona, angalia lili pembe, tunarudi tena tunaliona kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya 3 verse 16, anasema kwamba akalia rohoni. Umeona? Maana aliona uhusiano rohoni. Ni nini kilichofanyika huyu mpaka akafikia hatua hii? Bwana asaidie sana. Sasa Kristo ndicho anachokiona. Ndio maana utakuta mtu kwa kuamini kile mara ya kwanza alikuwa hajabatizwa, hajui chochote. Mara ya kwanza tu dauni ulikuwa na shida ambayo wewe umekaa kanisani miaka 10 haitatuki, lakini unaona yule mtu anapona. Bwana asaidie sana. Kumbe imani ameilazimisha, hajui chochote, kuna nini huko, hakutaka kujua, akaamini hapa kuna uhakika, ndio mwisho wangu, maana anapata kupona. Yesu atusaidie sana. Sasa akaungua rohoni mwake, anaangalia chanzo cha huyu ni nini. Inawezekana mwingine sio kusudi lake, hahitaji tena toba, maanake ni ile pendo linatakiwa lihusike. Yesu atusaidie sana. Ndio maana utakuta yule mtu anapata kusaidika, akaugua rohoni mwake, maanake kazi ya rohoni ikaanza kutenda kazi. Yesu atusaidie sana. Wakasema angalia alivyompenda. Yesu atusaidie sana. Sasa anaangalia huko, huyu ndiye ana kusudi la kutimiza ya kwamba kila mmoja awe urithi wa Ibrahimu. Kwa nini huyu anaishi hapa? Maana yake nini? Unajua maana na huyu ana haki ya Ibrahimu. Maana yake Ibrahimu hakujutangulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa na yeyote akishakwisha kumwamini Kristo ana haki. Tena wanadamu yoyote yule ana haki. Tunaona Lazaro, tunamwona huyu mtu mmoja anaitwa Zakayo. Anamwambia huyu naye ana haki bana ya kuitwa mwana wa Ibrahimu. Bwana asaidie sana. Ana haki naye ya kuabudu Mungu wa kweli. Sasa leo tunaingia nyumbani mwake. Yule jamaa naye pia alikuwa na roho ndani yake zikumtesa kwa muda mrefu. Lakini angalia alivyoamini kwa haraka akageuka. Tunaona utu wake halisia. Kitu kilichokuwa ndani yake hakutaka kukificha. Akasema ikiwa kuna mtu nilimwibia chochote kwa hila ninamrudishia. Yesu atusaidie sana. Tumalizie mtumishi wa Mungu hapo.
Basi Yesu hali akiugua tena na
Hali akiugua tena na tena,
akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango, jiwe limewekwa juu yake.
Ehe.
Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha na dada ya yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yule Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nashukuru kwa kuwa umenisikia. Nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya, ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akiisha kusema hayo, akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake umefungwa leso. Naye Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake.
Angalia kitu kimoja hapa ambacho natakiwa ukishike vizuri sana. Unaona anaanza kusema ya kwamba nakushukuru. Maana yake kumbe yani aliposikia tu zile habari ameshakwisha kutengeneza uzima ndani ya Lazaro. Kwa alifika tu pale tayari ana majibu yameshatokea na kushukuru. Ndio maana hakusema chochote. Na kushukuru tayari. Maana yake kumbe tunaona kana Imani, unapoona kuna hali yoyote, maana unaanza kusema kama ni wiki, unasema Bwana tusaidie sana. Sasa tunaona kabla hajui kwanza yuko mazingira gani, lakini tunaona maana ya kukata tamaa. Wanaona sasa amenuka, watu wanakatiwa tamaa hivyo sasa, wanaona haiwezekani tena, sasa ananuka, maanake sasa huyu ameshafikia hatua hii siku nne sasa. Yesu atusaidie sana. Kumbe tayari ameshafanya mambo kule, anasema kwamba Baba, ninakushukuru kwa kumenisikia. Baada ya kumaliza pale, akaanza kuhubiri Injili. Bwana, kwa sababu lengo la Kristo ilikuwa sio kuponya wagonjwa duniani. Yesu asaidie sana. Ilikuwa sio kusaidia watu vilema kuwainua. Kusudi lake lilikuwa ni moja tu, yaani wafikirie toba. Bwana asaidie sana. Yaani kuhakikisha, kuaminisha kwamba hapa duniani hatuna makao. Ndio maana kila sehemu alipofanya huo miujiza akuishia hapo. Lengo lake la miujiza ni watu waamini Mungu wao. Bwana asaidie sana. Akamwambia kwa sababu, akamwambia Baba, nakushukuru, najua siku zote unanisikiaga, na kusudi la mahali hapa siku ya leo ni kwamba hao watu wajue kwamba umenituma. Kwa maana injili yoyote ambayo tunaihubiri duniani lazima iambatane na ishara na miujiza. Bwana Yesu asaidie sana. Maanake mwili unataka kitu ambacho uone. Sasa mwili tunauvuta na kuuteka na tamaa za dunia kwa kutenda miujiza, alafu Kristo ndiye tunamweka ndani ya yule mtu. Karibu mtumishi, kama una neno.
Amen. Haleluya. Amen. Nimekuwa somo zuri na muda wetu umekwenda sana, lakini ninaomba tutapata nafasi nyingine. Kwa heshima kubwa kabisa na mheshimu Roho Mtakatifu na mheshimu Mungu na waheshimu na watumishi wake pia. Lakini ninawaomba tuwe kama Martha. Amen. Martha alisema, alimwambia Yesu, Martha akamwambia Yesu, Bwana, kama ungalikuwepo hapa ndugu yangu hangelikufa. 22 akasema hivi, lakini hata sasa najua ya kuwa yoyote utakayomwomba Mungu, Mungu atakupa. Yaani najua wako watu ambao tumewakatia tamaa, tunasema huyu amekuwa mlevi miaka 20. Yaani hatujasema Yesu tunakuamini kwamba lolote utakalosema litakuwa. Yaani Martha akasema hata sasa ninakuamini kwamba lolote utakalomwomba Mungu atakupa. Hata sasa, pamoja na kwamba ungekuwepo asingekufa. Ila pamoja na kwamba amekuwa kaburini siku 4, hata sasa ninaamini lolote utakalomwomba Mungu atakupa. Yaani anamwamini kwamba haitashindikana. Haleluya. Ni kipi ambacho umeona kimekuwa kigumu? Ni lazima tu uende kwenye viwango vya kumwamini.